Jamani, wanaofuata ni wachekeshaji wanaochekesha kupitia mashairi. Hivi unajua mwanaume kuimba mashairi haijakaa kimwamba. Yaani Koi anamwendekeza huyu jamaa. Unajua tunafuga Mzee Yusufu bila kujua. Sio jamaa kumwendekeza huyu. Anaitwa Mr. Romantic, jitu la mapenzi. Akiambatana na Kapandila. Oya, kama umekuja na pisi ndio muda wa kuishika mkono ili akiwa hapa ajue kabisa wewe ni bwana yake. Tamaa zitakuja kuwaponza wa vijana. Kapandila. Yule baba yuko wapi? HD.
Yes. Naomba nisikie hulala. Naomba nisikie hulala. Yes, kabisa. Mnaweza mkampigia makofi Kapandila. Ah, kaka umesikia upigiwa makofi unapiga na gitaa usi. Hawa ndo akitaka chakula anakwambia nataka kula. Okay. So shairi la leo linaitwa Love Diseases. Na I hope mtalipenda. Let's go. Yes. Kwa usalama wako tu ili shairi ulifurahie, maana ni usalama wa taifa mimi pia. Okay. Nahisi ameumbwa kwa ajili yangu. Nahisi ameumbwa kwa ajili yangu. Maana penzi lake nilijua mocktail, ila huyu mwanamke amenipa cocktail si haba. Maana amenilevya, ananipatia damn she's so perfect mpaka nahisi huwa nashushiwa wahi wa mahaba. Maninja watu pandoano anachowajibu ni shame kwenye minyandua. I love the way she says my name, girl, she knows the game. Si wanawake tutaelewana hapa. Kuwa kuna kuliwa na kuliwa na unayempenda hamgunagi the same. Si wanasema mapenzi pesa, like no money no honey. Hizi kauli zinafanya mambo mengi yashindikane. Oyo mwanangu, mapenzi hayana formula, wasikudanganye, maana hata Mo Dewji anaweza kuwa mchepuko wa Gigy Money. Sina ukibisha na muita Masha na Jimmy Mafufu. Movie yao sitaitwa Kitinda Mimba katafsiri Rufufu. See, love is toxic, but it can also be a medicine huenda. Maana binafsi najua mabaharia wengi waliobadilisha mfumo wa maisha positively baada ya kupata peace iliyowafundisha kupenda, cause love heals and shine, has no age no time. Si unafurahia ujana wa demu wako wakati ana sura kama kiwiko, wakati baadhi ya wanawake wanazekana utamu wao like a fine wine. See brother, kama maisha ya ndoa magumu yaweke glisi, dada legeza kiuno, zidisha miguno. Kama una pisi unataka kuioa alafu haieleweki, kuwa kama Mgunda au Profesa Nabi, badilisha mfumo. Si kihaki hasa, kihaki ni kwamba mwanamume akikaribia kuoa au akioa anatakiwa kufuta namba za wanawake wengine, yani moyoni asibakie mwingine, inabidi amuonyeshe mwanamke au mkewe heshima na nidhamu, si ndio? Ila mwanangu, Mwanamume 7 mstari wa 2 nasema ukifuta namba bakisha hata ya michepuko miwili kwa emergency, na kwa heshima tuisevu binamu. Sio mimi.
Tatizo sio mimi, hata wahenga si wamesema mimba haipatikani kwenye salamu, si ndio? But seriously, huba lisikufanye kuli, sawa? Ukabeba mizigo, penzi likizidi inda, usihalifishe nafsi, fanya uyatue. Maana mapenzi yasiyokuwa na amani ni sawasawa na ndoa ya msungo. Na kwenye mahaba tafuta wa kwako, maana kila mtu na mtue. Si love diseases. Let's do love diseases. Love diseases. Yes, yes. Jamii yetu ina love diseases. Yaani siku hizi mapenzi yamekuwa matangazo. Dada, ili uamini unapendwa lazima upostiwe. Ili uamini unathaminiwa lazima ugharamiwe. Brother, ili uamini unaheshimiwa basi kwa ndugu na jamaa au marafiki zake utambuliwe, si ndio? But that is insecurity. You see, kwenye mapenzi ukijulikana na ndugu, ukipendwa na ndugu, jamaa na marafiki utakwenda, ila ukipenda na mwenza utabakia. Na kupendwa sio kupostiwa, maana hata sura ya panya inakaa kwenye kikopo cha sumu. Sijui unanisikia? Tatizo la pili ni ambiguity. You see, imeandikwa kwamba mwanamume ishi na mwanamke wako kwa akili, na mwanamke usivunje ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. You see, matendo na kauli njema ndio mhimili unaotofautisha kati ya mwanamke anayeolewa na anayefanya achezewe. You see, wanaume tunapenda vitu vitatu tu: mwanamke anayejua kupika, mwanamke mwenye heshima hakika, na mwanamke ambaye akinyumbulishwa ananyumbulika.
Hey, no, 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 no.
Si jambo la tatu ni conflict and ambiguity. Si ukiona watu wamefikia mpaka uzeeni ni kwa sababu walisikilizana, na sehemu ambayo ilikuwa inahitaji imani blindly waliaminiana, na kwenye kikubwa, I mean, kwenye kikubwa na kidogo walishirikishana, na ndio maana maisha yao yalikuwa na amani na fanaka ilitamalaki sana. So swali ni kwangu mwenzangu kijana, nataka nikwambie, ukiona unagombana na mpenzi wako kuna jambo moja tu la kuzingatia, kwamba wanaume wote duniani ni watu wa logic na kufikiria, ila wanawake ni watu wa hisia.
What?
So sio mimi afu fala sana.
Hey, hey, baby.
So sio mimi ninayezungumza, wewe uliyekuja hapa kuangalia au yule anayenitazama aliyekuwa mkamilifu duniani. Swali la kujiuliza ni kwamba kwani ni shilingi ngapi kusema neno samahani? Mr. Romantic.
Hey, it's Mr.
One more time for Mr. Romantic.
Romantic.
Kapandila.
Yeah.
Okay, naye tafuta sifa mbele ya madem sasa. Piga ngoma zako zile unachozikuliaga wanawake kule Don Bosco.
Baba, Don Bosco tena.
Ipia Bosco hujaikalili?
Bado, bado.
Ah, piga zile zile ambazo tuongozeaga.
Okay. Shida ni nimekolea penzini. So shida ni baby uko moyoni. So shida ni nimekolea penzi. Oh, oh. Shida ni baby uko moyoni. Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi. Oh my love, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi. Oh my Lord. Can we go together? Come on. Akili mwili baby, hasira zangu nazituliza, On, come on, come on, come on. Pendo, pili, pili, oh, oh, hey. I don't hear you, come on. Mwendo, kiuwe, nape. No, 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 no. Changanya, na shida ni imekolea penzi. No, no. Baby uko moyoni, nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi. Oh my Lord, penzi we, penzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi. Number one. No, no, my only one. So number one, you're my number one. Number one, you're my only one. Thank you.